Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, lakini pia namtakia rehma nyingi sana kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa hakika ni kukaribisha ewe mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Aya na Hikaya, ni kupitia Africa TV2, mwongozo wa maisha yako. Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kutubarikia. Tupo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, na alhamdulillah kama Africa TV2 ndani ya kipindi chako cha Aya na Hikaya unakutana na watu mbalimbali, unakutana na mashekhe, unakutana na kila design ya watu ambao ni hakika ni Waislamu, lakini pia namna gani ameweza kuathirika na Al-Qur'an Al-Karim, lakini pia namna gani historia yake ya kuipata alifu yake mpaka hapa ambapo alipofikia. Na alhamdulillah leo niko na ndugu yetu Muhammad Omar Kingara almaarufu Anko Zumo. Leo tuko naye kwa kiasi kikubwa sana, tutaweza kujua historia yake ya kuipata alifu yake mpaka hapa alipofikia. Na moja katika jambo zuri sana, yeye uhifadhisha watoto wake, uhifadhisha familia yake Al-Qur'an Al-Karim kwa kusoma mwenyewe, na mtoto akisoma anamwambia hapo, kesho utakuja kufuta. Ni jambo kubwa katika mambo makubwa sana. Huyu ni Anko Zumo. Na, najua ulikuwa hujui kwamba anaitwa Muhammad huyu. Huyu ni Muhammad, na Muhammad wote wana nafasi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anko Zumo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako ndugu yangu?
Alhamdulillah, nashukuru.
Bukheri.
Bukheri kabisa.
Habari Ramadhani inaendaje?
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri.
Naona Qur'ani sasa ndio unafanya kazi kubwa katika kipindi cha Ramadhani.
Ndio mwezi wake huu.
Ndio mwezi wake. Maana unasomesha pale vizuri, wewe mwenyewe unawapitisha.
Kabisa.
Alhamdulillah. Jambo la kheri sana.
Alhamdulillah.
Nikukaribishe sana Africa TV2 na nikukaribishe katika kipindi chetu cha Aya na Hikaya.
Asante sana. Asante sana.
Ewe mpenzi mtazamaji, huyu ni Muhammad Omar Kingara almaarufu Anko Zumo. Kwa hakika mimi ninatamani, lakini pia na wewe unatamani kujua Qur'ani yake mpaka vile ambavyo amefikia hadi ya kusomesha, manake ameipatapata vipi? Historia yako ya kupata Qur'ani ilianzia wapi?
Mimi bwana, stori yangu kupata Qur'ani, huwezi amini. Huwezi amini. Kwambia kwamba mimi ni mjanja mjanja wa Qur'ani. Mtu mjanja mjanja, ukimuuliza mtu bwana unafanya kazi gani mjini? Mjanja mjanja, maana anachukua hapa udalali twende. Ndio mimi naweza kusema mjanja mjanja tu wa Qur'ani. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ujanja huu ndio umenifikisha hapa.
Alhamdulillah.
Mimi nilifundishwa Kilwa Masoko Kusini Lindi.
Ndio. Alhamdulillah.
Qur'ani mimi alinifundisha babangu mzazi kipindi ambacho pale Kilwa yeye ni mhasibu, alikuwa mhasibu wa TANESCO Kilwa Masoko pale.
Ndio. Ndio.
Sasa tukawa tunakaa katika kota zile za TANESCO pembezoni mwa mji. Polini polini kule hamna madrasa, isipokuwa zile kota zilikuwa 4. Kwa hiyo katika familia zile baba nafikiri kipindi hicho akajua hii dhima isije nikaulizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akaanzisha akaji madrasa chake, akakusanya watoto pale. Akirudi kazini, akishaswali magharibi ndio tunafundishwa pale. Baada hapo watoto wanarudi nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa sisi baada ya swala magharibi kwenda Isha ndio tulikuwa tunafundishwa kidogo tu watoto pana babangu mimi mzazi. Kwa hiyo nimefundishwa fundishwa pale, nimesoma soma mpaka juzu ama.
Ndio.
Soma juzu ama wakati huo ilikuwa mwaka 97. Unaona bwana?
Ndio.
Sasa 97, 98, mwaka 99 wakati mimi nipo darasa la 7 akanipeleka sasa, akahamia kule, akahamia huko Kilwa Masoko mjini.
Ndio.
Ndio akanipeleka kwenye madrasa nyingine ambayo inaitwa Muzdalifa, ipo Kilwa Masoko, madrasa Muzdalifa maarufu pale Kilwa.
Ndio.
Ndio ilikuwa inaanza anza. Pale ikawa madarasa yanatofautiana. Darasa la kwanza wale alifu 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 mpaka ni juzu ama. Kwa mimi nilipofika nikauliza tu bwana, wewe una juzu ngapi? Akasema mimi na juzu moja, juzu ama. Hawajanisikiliza kusoma kwangu nasomaje. Wakaniambia basi wewe darasa la pili linakufaa. Nikawakuta wenzangu wapo kwenye juzu Tabaraka, ambapo unaanza Tabaraka unakuja huku kwenye Walmursalati, ndio ilikuwa naanza. Mkimaliza huko mnakuja Kadisamia, mnakuja huko mpaka kwenye surati Taghabun mbele mbele, sura Inayokaribia na Tabaraka.
Mnakuja huko.
Unaona bwana?
Ndio.
Mimi bwana nilipofika pale da nikakuta wenzangu, kwa sababu mimi nilikuwa nafundishwa babangu hiyo visomo vya zamani vile, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, yani hivi hivi, yani akavukavu, haina ile
Kavu kavu. Haina
wanahitaji si huko kwetu tunasema kama melody.
haina utamu, anaipiga kavu kavu yani ile.
Bismillahirrahmanirrahim, amma yatasaalun, kuliko amma yatasaaluna anin naba'il azimi, tunamalizia kabisa hii. Kwa hiyo sasa nikakuta sasa wenzangu wanafundishwa, washaanza Tabaraka, wamekuja mpaka surati Nuh, tena kipande kile cha qala nuhu rabbi innahum asawni. Sasa qala nuhu rabbi innahum asawni, wanafunzi wanaitikia, mbona hiki kisomo kizuri namna hii? Sasa nikawa natamani sasa kama ndio hivi mimi nipelekwe kule kwenye juzuu ama kule kwa wenzangu, nisiletwe huku, kwa sababu kama ni hivi hiyo ama basi mbona nianzie hivi. Lakini sasa nikashindwa kusema, unajua walimu tulikuwa tunawaogopa madrasa kipindi hicho, tunaamini kwamba wanachapa chapa. Nikajiunga na wenzangu tukasoma sasa surati Nuhu, surati Nuhu ile kipande nikanajua vile vile mpaka kuja kwenye wal mursalati, wal mursalati huko.
Tabarak walmursalati.
Basi nikawa najua hivyo tu kipande kile, lakini huko kwenye ama huko nishasahau tayari.
Ushasahau.
Na hata nikijikumbusha nashindwa. Darasa la saba, darasa la saba, darasa la saba, matokeo yake ile darasa la saba nikawa nimefaulu kwenda Ibiti sekondari 2000, mwaka 2001.
Ndio.
Ndio nikaachana na madrasa.
Ukaachana na madrasa.
Sasa nikaingia katika mambo ya sasa kutafuta elimu sasa ya dunia. Mpaka mwaka 2002, mwaka 2003 unafanya mtihani kwenda form 3, nikafeli mtihani. Nilipofeli mtihani nikamwambia wazazi mimi nataka gereji. Wa magari mimi kusoma tena siwezi na sielewi sana Kiingereza kingi na nini na nini. Watoto wale ambao kusoma tunaona ngumu. Pale ndio nikajifunza, nikapelekwa gereji fulani hivi Happy Nation hapo Ubungo, ambapo pale kuna msikiti pale wa Kibo.
Ndio. Ndio, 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 msikiti wa Kibo.
Ambao pale ustadhi wake pale shehe wake pale Maalim Yahya Sufiani pale.
Ndio, asante saha.
Sasa pale baada ya kutoka gereji nikawa dereva wa taxi. Bado hapo Qur'ani bado na kisomo changu ni kile kile na sijajua sana yani.
Hujajua sana.
Na hata ile faida thawabu si 1 kwa 10 ya mambo hata siyajui.
Ewa.
Mimi najua Qur'ani tu tusome kwa ajili ya kuswali na nini, hata ile dini kiundani kabisa ile.
Bado.
Japokuwa nyumbani mazingira yote ya dini dini. Bas. Nilipofika pale kwenye taxi, wale bwana walichofanya, kulikuwa na mashehe wanakufuata ni mitaani kwa kuambieni mkaswali.
Ndio.
Wakija tunakimbia hivyo hivyo, mashehe hao tunakimbia. Ipo siku bwana wakatubamba, tukashindwa kukimbia, wakatuvizia, wakatupata. Ndio wakatuuliza majina yetu, wewe nani? Amina Muhammad na nini wewe? Jamani tuende msikitini pale kuna mazungumzo pale, shehe anawataka nini? Kibo hiyo. Tukachukulia pale vijana wengi tukaenda msikitini. Tukasikiliza mawaidha pale. Okay sawa. Basi bwana kwa tuanze kuswali. Anzeni kuswali, ndio tukaanza kuswali sasa. Kuswali pale tumeswali sasa. Ndio ukiswali sana pale tunakujua kijana wa pale wanakuuliza kama swali kama vipi dini yako, alifu yako wapi? Ndio nikawaelezea pale. Kukawa na kipindi pale baada ya swala magharibi hivyo hivyo cha kusoma. Kufundishwa Qur'ani. Qur'ani hiyo tupo ni Qur'ani hiyo story ni tunaunganisha unganisha tu. Kuna shehe mmoja anamuita amekufa, amefariki yule shehe mtemo mwaka jana, anaitwa Sheikh Hemedi. Huyo alikuwa naibu shehe baada ya Sheikh Yahya Sufyan kuna Sheikh Hemedi. Yule Sheikh Hemedi sasa ndo akasema sasa nikufundishe Qur'ani, nikusikilize. Ndo akanisikiliza Juzu Amma katika kisomo kile kile cha zamani.
Cha zamani kile.
Akaniambia sasa wewe sasa ngoja mimi nikufundishe kisomo kizuri bwana cha sasa hivi. Akanifundisha kama qul a'udhu bin nas, qul a'udhu bil falaq. Uko kwenye qul huwallahu mbele akanipa mwanae. Mwanae mdogo. Nikaona sasa hapa tena nafundishwa na mtoto mdogo. Hicho nacho. Watu wengi sana wanakimbia madrasa. Sasa mimi shehe nifundishe mtoto inakuwaje? Lakini nilivumilia, akanifundisha vizuri, nikawa nimelimaliza vizuri ile Juzu Amma safi kabisa.
Juzu Kwa kisomo kizuri na kisomo kitamu.
Kisomo kizuri kabisa. Sasa baada ya hapo ndio hapo mwaka 2006 7 ndio sasa nikawa nakusanya zile tape
Ndio.
kuwasikiliza mashekhe Maka wale.
Ndio. Ndio.
Sheikh wa kwanza kabisa Sudais, namsikiliza. Nilipomsikiliza Sudais na kisomo chake, basi nikawa sasa nikiwa napeleka abiria mimi naweka tu Qur'ani, Qur'ani. Sasa hiyo ndo nikawa nimejua kuliko vyote.
Ndio.
Uwezi amini bwana, mpaka hii leo mimi mwenyewe kama mimi nipo Kadsamia, nimehifadhi ile yote. Ya pili Suratul Hashr vile yote nikawa nafanya mfumo ule ule.
Ewa.
Nikatoka pale nikaingia katika Suratul Bakara, nimehifadhi mpaka pale kwenye wa idh qala rabbuka lil malaikatu inni ja'ilu fil ardi khalifa, kule chini mpaka Adamu walivyokurubia ule mti, Mwenyezi Mungu akampeleka na shetani, mpaka ile fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim.
Ewa. Fil ardi khalifa. Ewa. Ewa, la taqraba hadhihi shajara takuna min adh-dhalimin. Rahim.
Ndio imeishia hapo. Nikajifundisha Ayatul Kursi kwa sababu maisha, kwamba ukisoma Ayatul Kursi maisha yanakuwa rahisi, ndio hivyo. Nikaambiwa aya mbili za mwisho, la amana rasulu bima unzila, nimejifundisha kwa ajili hiyo. Sasa mara nyingi sana sasa Qur'ani huko najifundisha kutokana na ugumu wa maisha mpaka unavyoniona hivi.
Ndio.
Ijumaa unatakiwa usome surati Kahfi ile, nikajifundisha surati Kahfi aya 10 za mwanzo kwa ajili hiyo.
Suratul Kahfi.
Uko mbele sijui. Ndio maana nikasema mimi ni mjanja mjanja. Kwenda kuna sura moja nikaipenda kama nimemfundisha mwanangu ile surati 7.
Saba ndio.
Nilisikiza kwenye redio kisomo, mbona kizuri hiki? Ngoja niendelee kusikiliza nikajifunza kwa shehe anasoma na mimi naangalia. Nikajua sasa ninapopita mimi ndio nawapitisha watoto mpaka wanifikie mimi ndio niwapeleke madrasa. Sio bwana leo yangu.
Wallahi nakuelewa.
Kwa hiyo sasa ninapokuambia mimi ni mjanja mjanja kwenye Qur'ani ndio uelewe sasa. Sina ile madrasa, si madrasa gani, si ishi mwalimu wangu nani. Hivyo hivyo kwa kazi na kusoma, kazi elimu shuleni na kusoma mpaka nimefika hapa. Alhamdulillah, bahati nzuri na nazijua herufi na matamshi yake.
Ndio.
Ndio raha yake sasa. Kwa hiyo mimi nafuatisha tu. Kwa hata nikiambiwa kwamba kisomo kinaitwaje, mimi sijui.
Ndio.
Unasomaje? Nilimsikiliza Sheikh Shuraim.
Ndio.
Nimemsikiliza Sudais.
Ndio.
Nimemsikiliza kama Swate Bakar, mimi nimemsikiliza Sheikh nani yule Ziad Patel. Ziad Patel. Nilianza kusikiliza ile imani ile ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Nimekipenda kile nikajifundisha.
Ukajifundisha.
Alif Lam akanisoma vizuri. Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Nilivyopenda tu vile nikamsikiliza na nikajua kwa kupitia hiyo. Kwa hiyo mimi sasa hivi nikipenda kisomo najifunza.
Unajifundisha moja kwa moja.
Jifunza.
Alhamdulillah. Huyu ndugu zanguni ni Muhammad Omar Kingara almaarufu Anko Zumo. Kwa hakika mimi nikwambie, ndani ya kipindi chako cha Aya na Hekaya kuna nukta nyingi katika nukta ambazo unazozipata. Mimi nimeweza kuchukua nukta adhimu sana kutoka kwake. Yeye anasema ni mjanja mjanja, kama alivyokuwa mjanja mjanja, basi na hata kwenye dini pia mjanja mjanja. Lakini huo ujanja ujanja umemsababisha ameijua Qur'ani. Maanake kaleta ujanja katika kuifahamu Qur'ani, na ndivyo ambavyo walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, hapa ni Africa TV2, mwongozo wa maisha. Nikupe nukta chache alafu nitarejea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, alhamdulillah, nikwambie ya kuwa ewe mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Aya na Hekaya, ukiwa nami mtangazaji wako Ahmed Kandauma, na hapa ni Africa TV2, mwongozo wa maisha. Nipo naye ndugu yangu Muhammad Omar Kingara almaarufu Anko Zumo. Kwa hakika umeweza kujua nukta miongoni katika nukta adhimu sana kuhusiana na historia yake yeye mwenyewe katika kuipata Qur'ani. Sasa ameweza kuijua Qur'ani kupitia kwa wasomaji mbalimbali aliyokuwa akiwakalid. Je, kupitia hilo Anko Zumo, aya gani inayokuathiri wewe katika maisha yako na katika jamii yako na watu wako pamoja na familia yako?
Naam. Naam, kwa upande wangu mimi Qur'ani kama ilivyo. Aya zote zimekuja kwa ajili yetu, kwa hiyo zinatuathiri, isipokuwa kuna aya ambayo inaniathiri kwa kuona haya, kumuonea aibu Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Unaona eh?
Naam.
Laiti kama Mwenyezi Mungu kuna nyumba ya Mungu ile pale, mimi kutokana na hiyo haya ningetafuta njia nyingine ya kupita ili nisiende kule.
Ndio.
Nikupe mfano sawa sawa, wewe kazini kwako umchague mtu useme kwamba bwana fulani yeye ndo atakuwa katika kitengo hiki.
Ndio.
Alafu mle ndani kuna watu wakasema hapana, huyo usimchague huyo.
Usimchague wewe.
Alafu wewe ukasema hapana, hapana, mimi nimeona huyu anafaa, ngoja nimweke hapa.
Ndio.
Lakini baada ya wewe kumweka pale akanawiri, yule bwana sasa akawa kufuatishi wewe, anakuwa wale ambao waliompinga asiwepo ndo akawa marafiki zake bila yeye kujua ama labda bila kuzingatia.
Ndio. Ndio.
Ndio pale Mungu anaposema bismillahirrahmanirrahim, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun.
Allah. Allah.
Tafsiri yake ndio kama tunavyojua kwamba Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, mimi nataka nimlete khalifa katika ardhi ambayo ndo sisi wanadamu. Malaika akawa kama naweza sema umemshauri Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna kwamba ametukataa. Yaani sisi malaika wametukataa. Tuwaambie tu malaika mlitukataa kwa sababu, lakini kwa heri, kwa kuhofia kwamba tutakuja kufanya ufisadi kwenye ardhi, si ndio?
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu akamwambia mimi nayafahamu yale ambayo nyinyi hamyafahamu. Sasa aibu ya kwanza kwa yale ambayo tunayofanya duniani, Mungu ametuleta hapa kwa mapenzi yake, lakini bado akatutetea kwa shetani.
Ndio. Ndio.
Pale alipokuwa na yeye ametukataa, maana shetani akatukataa vile vile, akatuonea wivu sisi kupendwa na Mwenyezi Mungu na kuwekwa peponi, akafanya harakati zake mpaka sisi tukashushwa duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa aibu inakuja wapi? Leo hii sisi wana ni marafiki wa shetani
Ndio.
kuliko kutengeneza urafiki na Mwenyezi Mungu
Ndio.
aliyefanya jitihada zake sisi kuwepo duniani.
Ndio.
Ndio nikakutolea mfano kwamba umemwambia mtu bwana aje kazini, alafu akawa rafiki wa wale ambao waliokuambia,
Wale ambao
si umeelewa vizuri.
nakuelewa vizuri hapo.
Yaani Mungu kwa mapenzi yake bwana nimlete mwanadamu, akaanza kutoka peponi, haya tukaharibu, tukashushwa duniani, tufanye jitihada tena ili tuende tena peponi, tunaharibu. Yani shetani yule ambaye Mungu asema huyu adui yenu, sisi kwetu ni rafiki. Sasa wewe ivute hii, iangalie kwa jicho la pili, ifikirie, inama chini uone kwamba da, kiukweli ikipita pale mimi napata aibu. Haya, namuonea Mwenyezi Mungu. Bahati nzuri hatumuoni.
Ndio.
Hiyo ndo haya ambayo mimi inaniathiri.
Katika kukuathiri aya hiyo, una tukio lolote ambalo lilishawahi kukupata, kukutokea katika maisha yako, ambalo tukio kila ukikaa ukilifikiri, da, hekaya ili tukio bwana, da, nilimuonea Mungu haya kuhusiana na tukio hili?
Sasa hapo nikizungumza kuhusu matukio, na maana matukio labda katika masuala ya kuyaendea tu maasi, labda mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza nini na nini, ambayo hayo baina ya mja na Mola wake.
Ndio. Na Mola wake.
Ndio maana nikayazungumza kwa ukubwa kwamba kila mtu akae afikirie mambo ambayo anamfanyia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kama ni mema, je, anatosha?
Ndio.
Kama ni mabaya, je, ana amani kwenye huo ubaya?
Asante.
Lakini afahamu kwamba anamfuata shetani. Shetani huyo huyo ndiyo ambaye alikuwa amemkataa.
Do.
Kwa sababu yao akiendelea kuchini sona chini huku walivyosema kwamba fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin.
Aba wastakbara. Allahu akbar.
Wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarati fatakuna minadh dhalimin.
Allah. Allah.
Shetani katushawishi tukaukaribia kweli ule mti, tumeshuka.
Do.
Sasa hivi tunapambana sasa na dunia.
Tunapambana na dunia.
Tunapambana na dunia.
Katika nukta hiyo hiyo, kila nikikutazama katika hekaya zako na hichi ambacho ulichoniambia, ikiwa aya hiyo Mungu amemfanya kuwa khalifa mwanadamu, wewe ni khalifa katika familia yako, kwa maana wewe ni mtawala na wewe ni kiongozi.
Naam. Ndio. Yeah. Sawa sawa.
Unawezaje leo kuitengeneza familia yako katika mfumo wa Qur'an ukiwa kama khalifa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa kuipenda naipenda dini yangu ya Kiislamu.
Ndio.
Yale mapenzi yamenipelekea sasa Mimi mwenyewe naweza kusema najiona kama ni binafsi na napenda sana mimi kusoma na kufuatilia kuliko kusomesha watoto labda pamoja na mke, lakini ile dhima sasa Mwenyezi Mungu aweka kwamba tutakuja kuulizwa kuhusu familia zenu mmeziongoza vipi, ndio imeniogopesha sasa, nikaona kwamba niwafundishe watoto.
Ndio.
Sasa mara nyingi sisi kwenye makazi hivi unakaa huko umehama mtaa huu, kodi imepanda, umehamia huku, mambo yameenda hivi, madrasa hii madrasa hii, na dunia tulikopo nayo sasa hivi tofauti na zamani kidogo.
Ndio.
Sasa hivi kwenye madrasa kuna mambo mengi kweli, yani ajabu ajabu, naweza nikasema nisipakaze sana matope.
Ndio.
Kuna mambo mitihani mingi inatokea ya baina ya madrasa na watoto, nikawa nimeogopa lile, nikasema sasa mimi la kufanya wanangu hawa niwafundishe mwenyewe, halafu watakapofikia pale ambapo nimefikia mimi wataenda madrasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bahati nzuri sasa mimi na watoto wanne.
Ndio. Mashallah.
Wanne, yule mai ni mtoto wa tatu yule. Kuna wawili wa kwanza.
Mashallah.
Wale naweza kusema wamesoma kuliko mimi sasa, kwa sababu baada hapo nimewapeleka sasa kwa naendelea kwenye madrasa, washakuwa sasa. Mtoto wa kwanza ana miaka 20, wa pili ana miaka 17.
Ndio.
Hawa wadogo wawili waliobaki, Mai na mwenzie, bado hawajanifikia mimi elimu yangu, kwa naenda nao. Wakishanifikia tu nawapeleka kule wakaendelee. Kwa hiyo sasa mimi nimependa hivyo na naweza kwa mfumo tu wa malezi ya kuwakataza watoto hiki acheni, fanyeni hiki, lakini na wale ni watoto. Unajua watoto ukiwapa historia nzuri ya mapenzi baina ya wao na Mwenyezi Mungu, watoto wanashika vizuri na wanafuata. Kwa sababu sisi unajua zamani tulikuwa tunafanya ibada ama tunafuatisha dini kwa kuogopa tutaenda motoni.
Ndio. Ndio.
Lakini tumekuwa tukafundishwa jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyompendelea binadamu na nini na nini, ndio kumbe unaweza ukafanya ibada kwa mapenzi tu, yani kumpenda Mwenyezi Mungu bila kujali habari za moto wala pepo, yani ukaona Mwenyezi Mungu akupa tu zawadi ya pepo, lakini wewe unafanya ibada kwa kumfuata tu Mwenyezi Mungu. Yani ndio ninavyowafundisha sasa watoto, Mungu yupo hivi, wanaona jambo hili, Mungu huyo. Jamani wanangu, mnaona hiki, Mungu huyo. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Ndio. Mpaka sasa hivi tumefikia hapo.
Kwa nukta hiyo, manake lau kama nikikumbuka mzee wako akiwa Lindi Kilwa huko, baba alichukua dhamana ya kuwasomesha Qur'ani.
Ndio.
Leo hii wewe umechukua dhamana ya kuwasomesha watoto wako Qur'ani.
Watoto na
Manake baba alichokijenga kwenye akili yako leo umekirudisha wewe katika maisha yako.
nimekirudisha. Na uweze amini, yani hiyo fikra sasa imekuja leo hii nilivyosimulia story, lakini sikukaa kusema baba alitufundisha au nawafundisha kwa sababu baba alitufundisha. Haikuwa hivyo, ndio kwanza hii leo ndio nafikiria kumbe baba bwana alitufundisha.
Allah.
Basi na mimi nimeogopa kile kile alichoogopa baba. Kwa sababu yeye alikuwa mhasibu TANESCO, bosi kabisa, mvaa suti ambao unaweza kumuona hata ufikiria yani kama anaweza kufanya vitu kama hivyo.
No?
Lakini sasa kaangalia kule, kuna watoto hapa wanacheza cheza, watoto hapa bwana atajua lini Qur'an? Na mimi najua itakuwaje. Akaenda kwa wazazi, bwana naombeni waneno, naombeni waneno, naombeni waneno, pamoja na wanangu tukajifunza pale. Na kuna wengine sasa marafiki zangu ambao tumekuwa nao wanaendelea na shughuli zao, hawajapata elimu sehemu yoyote zaidi ya hiyo. Ina maana kama alisha lam yakuni ladhina kafaru ndio hiyo hiyo, alisha sabihisma rabbikal a'la ndio hiyo hiyo.
Allah. Do.
Sasa hivi ukimuuliza kwamba hana muda. Kuna wengine sasa wanajeshi kabisa wapo wameenda kwenye nchi zenye vurugu huko, wanakwambia sisi tulivyojua ndio hivyo hivyo, tupo busy.
Do.
Unaona bwana? Kwa hiyo hicho kidogo ndio hicho hicho.
Yaani maanake wewe kila ukijitazama wewe na wao unajikuta wewe kuna hatua kubwa sana umewazidi wao, na ile himma yako na kuwa na hamasa katika kuisoma dini yako.
Hatua kubwa ni mwazidi wao. Na kuwa na hamasa kweli kabisa. Kusoma dunia yangu kabisa.
Nikiwa namalizia malizia katika kipindi chetu cha Aya na Hikaya, mimi natamani katika kile ambacho kilicho kizuri, kwa maana inawezekana ulipofika madrasa kuna siku ulikutana na mikwaju au hujakutana nao mikwaju, hujawahi kutandikwa mikwaju ya maramba, au kuna tukio gani kila ukikumbuka madrasa, bwana tukio hili bwana, hili silisahau, mwalimu silisahau yule.
Yeah. Tukio bwana ulikumbuka, mikwaju ilikuwepo kwa sababu baadaye kuna vitabu vingine tulikuwa tunafundishwa ambavyo mimi kwa mimi sijavizingatia. Kwa sababu ulikuwa shule tena mtihani la saba, masomo na huku na huku. Kulikuwa kitabu, kulikuwa na somo moja inaitwa nahau. Kuna jingine lilikuwa inaitwa lugha, nafikiri. Lugha ile ilikuwa mnapewa story, lakini zile story lengo ni kujua Kiarabu, lakini japokuwa zile story za kusisimua zile sijui alfilu tharthar, nakumbuka ile Sijui ndio nikajua nyama sijui kina namiru, si hajama namiru sijui nini.
Nahau na sarfu na lugha hizo.
Sasa katika ile somo la nahau kuna maneno anasema inna wa anna wa kaanna walakinna walaita walaalla. Kama nakumbuka vizuri, kama nitakuwa nipo sawa, tadkhulu ala almubtada'i wal khabari fatansibu almubtada'a wa yusamma ismaha wa tarfa'u alkhabara wa yusamma khabaraha. Haki ya Mungu wallahi sijui tafsiri yake pengine. Na kwa nini nimejua? Tulikuwa sasa tunakalilishwa hatujui yale maneno. Sasa mwalimu akaanza kuchapa sasa. Mimi bahati nzuri nilikuwa nimekaa darasa kidadini, nimekaa dawati la mwishoni. Sema inna wa anna wa kaanna walakinna walaita wala hala tadi tadi tadkhulu ala mubtada wal khabari fatansibu al mubtada wa yusamma ismaha wa tarfa'u al khabara wa yusamma khabaraha. Mimi ule uoga ndo nikashika yale maneno basi mpaka anafika kwangu mwishoni nimeyajua. Nimeyajua sijui maana yake. Kwa hiyo zile bakora kwa kuogopa ndio zikanifanya niyajue yale maneno na tukio ambalo nalikumbuka sasa. Hili tu yale maneno mwaka 2017 rafiki yangu alimwambia bwana tuchekeshe katika mitandao ya kijamii. Kukawa na kisa cha kusema kwamba mimi ni mjomba, kijana wangu amemtia mimba mtoto wa jirani. Sasa wazazi wale wakaja kwa bwana kijana wako unaona kijana wako amemtia mimba mwanetu. Mimi nikasema aha, basi haina shida. Nikalishika ile tumbo la mtoto wa jirani nikasema inna wa anna wa kaanna walakinna walaita wala alla. Ile mimba hapo hapo ikatoka ikahamia kwa kijana wangu yule. Nikasema basi hii mimba mimi nitailea mwenyewe, nyinyi mtoto wenu nendeni naye. Nishamtua mzigo. Sasa ikawa yale maneno, ikawa sasa kile kichekesho kikawa kimetembea sana. Kikawa kimependwa. Ndio kikanitambulisha mimi kwa kuingia katika sanaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikikumbuka, yale maneno niliyachukua kwa uoga, kuogopa kuchapwa mpaka imefika hivi, mpaka hatua hii nimefikia hapa. Ndio ambao siwezi kusahau hayo hapo.
Wallahi, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Huyu ni Muhammad Omar Kingara almaarufu Anko Zumo. Ama kwa hakika hiki ni kipindi chako cha Aya na Hekaya. Ni mimi mtangazaji wako Ahmed Kandauma, na hapa ni Africa TV2, mwongozo wa maisha. Kwa hakika tunasema alhamdulillah kwa hichi ambacho Allah tabaraka wa taala amezidi kutunaurishia, na kubwa zaidi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu kwa baraka zake na utukufu wake, na Mwenyezi Mungu kwa huruma zake atujalie tuingie peponi tukawe pamoja na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, niwaambie kwa leo katika kipindi chetu cha Aya na Hekaya tumekomea hapo. Tutakutana wakati mwingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na huu ni weledi bila shaka. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.